Tumwage maji wazee.
Mwaga chumvi.
E bana, Profesa Makubi anasema tafiti zinaonyesha asilimia 40 mpaka 45 ya wanaume wana tatizo la nguvu za kiume. Sasa magazeti leo yote yameandika Mwananchi, ndio Mwananchi limeandika nguvu za kiume tatizo la maelfu.
Rabeka
Huu msiba. Sasa wamo vijana wenye kati ya miaka 20 hadi 45. Magonjwa yatajwa miongoni mwa sababu. Wengi wakwazwa na gharama za kupandikiza uume, watano wafanikiwa. Sasa ipo nukuu ya Profesa Abel Makubi mwenyewe anasema tatizo ni kubwa na tafiti zetu zinaonyesha takriban asilimia 40 hadi 45 ya wanaume wana some point, yani wana dalili za matatizo hayo.
ya nguvu za kiume.
Sasa humu ndani kumeorodheshwa miongoni mwa matatizo, kwa nini sababu mbalimbali.
Ndio.
Sasa nilikuwa namuona dokta mmoja, nilikuwa namuona Remigius Rugakingira anasema miongoni mwa sababu za upungufu wa nguvu za kiume ni msongo wa mawazo. Mara nyingi mtu akiwa na msongo wa mawazo anaweza kusababisha kupoteza nguvu za kiume, ndio stresi.
Stress hizo.
Mambo ya familia ya kila siku yanaweza pia kusababisha. Kwa hiyo tunaweza kusema mambo ya nje na ndani ya mwili. Homoni pia za kiume zikipungua zinaweza kusababisha nguvu za kiume, anasema Rugakingira. Sasa chanzo kingine ni kupungua kwa nguvu za kiume ni mfumo wa maisha unaotokana na vyakula visivyo na virutubisho kamili. Na pia anasema ukosefu wa mazoezi na kadiri umri unavyoongezeka.
Hilo la mwisho ni kawaida.
Hilo la mwisho ni la kawaida kwamba umri wako kadiri unavyoongezeka na nguvu nazo.
Hiyo ni obvious. Performance inapungua
Kwa hiyo mimi naona ni hii tatizo limezungumzwa muda mrefu.
sana.
Zungumza muda mrefu, na jana Abel naona akaamua kuliweka wazi kwa sababu wao wanakuja Benjamin Mkapa wanakuja na solution ile ya kupandikiza hiyo tayari, na anasema
So tayari ipo.
Ipo
hapa
Tushafanya manani mazungumzo hapo.
ishakuwa introduced.
watano wamefanikiwa.
No. Hali ni mbaya. Sasa okay, na sababu nikizisikia sababu zenyewe ni ngumu kuzikabili.
Mfumo wa maisha
Kwa mfano msongo wa mawazo unawazuiaje?
Msongo wa mawazo
hauwezi.
Huwezi kuzuia. Na matatizo ya dunia ni mengi
ni mengi
Ndio
na vijana wengi na watu wengi Tanzania sasa hivi wanapitia stress.
stress.
Maisha yenyewe yanachapa.
lakini inatisha kuona
Lakini mfumo wa maisha tunavyoishi wa vyakula
Lakini sasa ujue mara nyingine niwaambie ni una choice ni ya chakula.
una choice nyingine
Maana yake unaweza kula samaki, nyama kila siku Musa.
hauwezi, huwezi,
Unaona sasa?
kukosa pia vyakula vyenye virutubisho.
Unaweza kula matunda every day. Unajua kwa Mtanzania kawaida matunda ni extra.
huwezi sana.
Kuna kununua embe mbili shilingi 2000, 1500 embe.
It's a luxury.
It's a luxury.
Ni anasa matunda
Yaani ni anasa. Ni anasa kabisa. Tikiti maji shilingi 3000.
kabisa, tena dogo hilo.
Sasa 5000 tikiti maji. Sasa inakuwaje ndugu yangu? Mimi jana nimekuta embe zinazobuku hapo. Nanasi 3500. Hapo ndio matunda, tutakulaje matunda? Yaani 3500 nanasi. How?
Lakini sasa King Mende pamoja na Matonge
Lita moja ya maziwa unaweza kuimudu.
Oya. Tanzania hatunywi maziwa, sio kama tunatuyapendi. Hatuwezi ku afford maziwa.
lakini King Mende pamoja na Matonge hali inatisha zaidi kwa sababu utafiti wengi wenye tatizo hilo ni vijana wenye umri kati ya miaka 20 hadi 45.
Ndio.
Na huo si ndio umri ambao una shughuli shughuli nyingi.
Ndio umri, kwa sababu unajua kijana,
Ndio shababi maana.
unajua usisahau Musa au Chumvi, wewe wakati ulivyokuwa unatoka, yani sasa unakuwa.
Ndio ile bale.
Unaanza yani unakuwa sasa maisha sasa. Unajua unazidi kuwa mtu mzima na unazidi kuwa detached, yani unaanza kuachika na familia. Sasa naweza kusema yani home sasa ushakuwa mtu mzima, watu hawakumbuki tena kwenye chakula, hawakumbuki.
Ndio.
Yaani wewe sasa unatakiwa uanze kujitegemea.
We mwenyewe
Sure.
Na unaanza kuona sasa maisha yangu inabidi niyashike mwenyewe. Na wewe tunaanzia miaka 20 kwenda mbele.
Ndio.
Sasa pale home ushakuwa mzigo. Mtaani huna cha kufanya. Hata kama ulichokuwa nacho hakikidhi. Kwa ni lazima kuanzia miaka 20 mpaka 45, ile prime age ambapo ndio watu wanatakiwa, watu ndio wanapagawa sasa, kwa sababu hali halisi inawashinda.
Sana.
Nguvu zinapotea katika umri mdogo kabisa.
Sana. Sana.
Yaani ukiangalia ni umri ambao unatakiwa uanze kutafuta, uwe na nguvu. Sasa ndio maisha sasa ndio
Sana.
Na huo ndio umri ambao chumvi mtu unatafuta mwenza hapo 20 mpaka
Yanakuchanganya sasa.
Ndio.
45 yani. Kwa hiyo mambo yanakuwa lukuki.
Sasa
Huko chuo ndo unamalizia chuo, hatima ikoje?
Iko wapi?
Yaani unajua unapata ile anxiety, unajua anxiety?
Exactly.
Yaani home unaona noma.
Unaona bwana?
Home ishakuwa mzigo, wewe mwenyewe unataka kujitegemea, lakini unaanzaje?
Tegemea unaanzaje? Chuo ndo unamalizia lakini hujui.
Ukicheki kimshahara unachokipata.
Kurasa za magazeti.